Kwanza nishukuru chama changu kwa kunipa fursa hii ya kuweza kuteuliwa ndani ya chama kuwa mgombea wa nafasi ya ubunge katika jimbo la Kawe. Nashukuru kwamba tumekuja, zoezi limekwenda vizuri, kwa maana tumefika, tumekuta msimamizi wa uchaguzi wametupokea, walitupa ratiba kabisa, muda wa kuja sahihi wa kuja kabla ya hapa, maana katibu alikuwa anafanya nao mawasiliano na katika utaratibu tumefika muda sahihi, na wao walikuwa kweli wako tayari wametusubiri, na zoezi limekamilika vizuri ndani kama ambavyo mmeona, tumeingia sote na nimekabidhiwa fomu, ambapo jukumu langu sasa hivi ni kwenda kusoma, lakini pia na kujaza fomu hizo ikijumlisha na kutafuta wadhamini ambao wako katika jimbo letu la Kawe. Kwa hivyo kwa sasa hivi mchakato mzima unaelekea jimboni kwa ajili ya kuangalia wadhamini, lakini pia na kusoma na kujua taratibu na ambazo wametuwekea ili siku ya kurejesha fomu kusiwe na sintofahamu yoyote. Naamini itaenda vizuri kwa sababu ni jambo ambalo nishalifanya. Hii ni mara yangu ya pili nagombea nafasi ya ubunge katika jimbo la Kawe. Mara ya mwisho niligombea mwaka 2020. Bahati mbaya mabwana wakubwa walibaka ule uchaguzi, kwa hivyo ilikuwa ni mtihani, ila tumaini yetu kwamba kwa tume huru hii ambayo imeundwa, maboresho yaliyofanyika katika tume, naamini kutakuwa tunaenda katika kuona mabadiliko hata katika utendaji wa zoezi husika la uchaguzi. Maendeleo ya Kawe, jimbo letu la Kawe, unaona kabisa kwamba kuna tatizo sugu ambalo halifanyiwi kazi. Umenielewa? Eneo la kwanza ambalo ni la msingi sana na ni sugu ni masuala mazima ya stendi za mabasi kwa ajili ya vituo vya daladala, hasa vituo vya daladala. Kwa mfano, ukienda kata ya Msasani hakuna kituo rasmi cha daladala ambao ni mwisho kule. Unaongelea kituo ambacho kinapokea magari mengi kutoka maeneo tofauti tofauti. Kwa haraka haraka unapata watu wanatoka Gongo la Mboto, Mbagala, wanapata kusui kutoka Ubungo, sio, unaelewa vizuri. Ukiangalia Buguruni, njia zote hizo zinaelekea kule na zinaishia mwisho Masaki, Msasani, lakini hawana kituo rasmi cha daladala. Ukienda jimbo la kata ya Kawe ambapo maana kuna idadi kubwa sana ya wananchi pale, hakuna kituo cha daladala. Mabasi yanakuja kwa mfano eneo la Ukwamani yanapaki pembezoni mwa barabara. Tunaelewana vizuri? Kwa hivyo kuna mambo mengi sana, lakini hayo ni machache nimeangazia, lakini nataka tufikishe ujumbe kwa chama tawala wajue kabisa kwamba sasa hivi tunapoenda tunakwenda kuhakikisha kwamba tunaleta mabadiliko. Na nasema tena, tumenusa. Nimefuatilia kwa ukaribu sana mchakato wa ndani ya chama chao wakati wanaendelea nao. Kuna harufu nyingi sana, kuna harufu sana ya rushwa. Kama TAKUKURU wamefanya kazi yao, basi mimi nasema ni asilimia 5 tu ya wajibu waliotakiwa watekeleze katika asilimia 100. Kuna harufu ya kura. Kwa hiyo nasema hivi, yoyote anayetaka kumleta wamlete, tutashughulika naye jimboni. Huo ndio wito wangu. Asante sana.
Mgombea ambaye tumewachagulia, tumewaletea wanakawe na wamemtaka wenyewe, kwa sababu wanachama wetu wa ADC kwenye jimbo la Kawe ndio wamempitisha kuwa mgombea wao. Ni mgombea ambaye ana huruma, ana mapenzi, anajua wajibu wake kwa serikali yake, anajua wajibu wake kwa wananchi wake. Ndio maana na sisi tukamwambia nenda Kawe ili ukatatue matatizo walionayo wanakawe. Tuna wagombea ambao wamejitokeza kwa chama chetu ni 98 na wengine wanaendelea. Kwa tuna matarajio yetu watafika mpaka 150 na kuendelea. Lengo letu ni kuhakikisha bunge linakuwa tofauti na bunge lililomalizika. Nyote mashahidi mmeona bunge lililomalizika sio bunge la wananchi, sio bunge ambalo lilikuwa linaenda kuwatetea wananchi, sio bunge ambalo lilikuwa tunasema linachambua mikataba ya nchi, linachambua nini zile sheria za nchi. Kwa hiyo tunaamini wananchi wakiwapa mamlaka wagombea wetu wa ubunge, udiwani na uwakilishi kwa upande wa Zanzibar, tuna imani watafurahi.